Asante sana. Twende kule Nandi Aldai Serem aseme pia.
Watu wa Keiyo hamjambo. Wacha kusema vijana.
Vijana mkae chini. Hapa mmekuja sana, tafadhali mkae chini. Kaa chini, kaa chini. Utamume na usisi.
Haya, biikab gaa hamjambo. Nikisema harambee mnasema Hustler. Nikisema Hustler mnasema wheelbarrow. Harambee! Sijasikia vizuri. Harambee! Watu wa Nandi wasikie kweli jamani. Harambee! Hustler! Wheelbarrow! Hapo ni kweli kweli kabisa. Naibu wa rais ako njiani saa hii, na sisi wote tukiwa viongozi kutoka kule mwisho wa dunia ile tumeamua itakuwa naibu wa rais William Ruto 2022. Tuko pamoja? Asanteni sana.
Asante sana. Nataka ni Haya, wacha nipatie huyo MCA kiongozi wa wengi wenye mliona waliangusha upande ile ingine mambo ya BBI wa Baringo County.
Haya, watu wa Iten mjambo. Hustler! Sisi tunatoka Baringo, mimi ndio kiongozi ya wengi, na juzi tuliangusha BBI kwa sababu tunaona haina maana kwa raia, si ndio? Na baada ya sisi kuangusha, kijana Moi akatuambia sisi ni maskini, na sisi tunamwomba kijana ya Moi kwamba atuache na umaskini yetu, si ndio? So ma MCAs wa Keiyo, naomba tafadhalini hii BBI tuiangushe ama namna gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha hao vijana wakae chini jamani. Wacha hao vijana wakae chini. Mkae tu chini. Wacha kusukuma hao wakae chini. Haya, tuko na MCA Chepsongol. Nataka mnyamaze vijana hapa. Mtulie tu boli, itawatosha. Itawatosha, mkae chini. Najua mko wengi kweli kweli. Mkae. Chepsongol anasema moja.
Haya, wakaaji wa Elgeyo Marakwet, Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Tu nikisema harambee, sema Hustler. Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Chepsongo Ruben, kiranja wa wengi katika bunge la Baringo. Sisi Baringo tuko nyuma ya Hustler. Unasikia? Hebu mnionyeshe nyinyi Elgeyo Marakwet mko namna gani? Yaonyesha Hustler, Hustler, Hustler. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, nimekuja kuungana na mjumbe wangu wa Baringo North kukuja kusindikisha kazi ambayo Hustler anakuja fanya leo hii. Sawa sawa. So kwa hivyo nataka kusema sisi hatubanduki. Kijana ya mzee alituambia kwamba pitisha BBI, tukaambia hatutafuata wewe. Kenye Ruto anasema sisi tuko ndani yake, tukanyorosha BBI pop. Mlisikia ama mkusikia? Tumeonyesha mwelekeo kwamba kuna mwanaume ameingia ambaye lazima ashike uongozi ya Kenya hii, sio familia ya Moi kila siku. Umesikia? Tuko hapo. Asanteni sana mbona.
Haya, twende tukaribishe mjumbe wa Eldama Ravine. Huyu mtu anaitwa Mwala. So unaona ni mfupi.
Bas, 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 bas. Hamjambo nyinyi wote. Hebu tusalamiane kwa hewani ongikake. Bas, kule Eldama Ravine tunasema kazi ni kazi ni na tunasema wheelbarrow ni serikali. Wheelbarrow ni, na tunasema the Hustler is the nation. Hustler is the nation. Tukae namna hiyo 2022 tuhakikishe Ruto state. Asanteni.
Asante sana. Twende kule Tinderet kwa mwisho, anaitwa Mheshimiwa Meli.
Harambee! Nikisema harambee mnasema hustler. Harambee! Hustler! Bas, mimi naitwa Mheshimiwa Meli kutoka sehemu ya Tinderet, Nandi County. Kule sisi ni hustler, nyinyi mko namna gani? Hustler ni kazi, ni kazi au namna gani? Kazi ya mama mboga ni kazi au sio kazi?
Muko? Wacha nione sauti ya Ruto hapa Elgeyo Marakwet. Mungu awabariki sana.
Basi twende tukaribishe mbunge kutoka huko kule Baringo ya Kati, penye Gideon Moi alikuwa mjumbe na akasahaulika. Alafu tukapata mtu anaitwa Moi, lakini huyu ni mpya.
Haya, haya, haya. Iten oye! Hustler oye! Nyinyi mnajua watu wa Iten, kama mmeshasikia mtu mmoja anaitwa Masmas Baringo Central, mmeshasikia? Haya, sisi watu wa Baringo Central tumeamua tuko ndani ya Hustler. Mmesikia hiyo? Watu ya Elgeyo Marakwet muko? Muko Hustler? Bas, ile kitu tunataka kuachia nyinyi. Sisi watu wa Rift Valley tukue moja tu, tukue tunaongea sauti moja, si ndio? Na tuheshimu kila mtu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia nyinyi tuko pamoja na tutaenda hii safari mpaka State House.
Haya, wacha tukaribishe mbunge wa Baringo South, ule mwenye alikuwa KANU akakuja Hustler Nation.
Elgeyo Marakwet. Nikisema oh, mnaeleza yeye. Bas, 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 bas. Asante. Harambee. Sema vizuri Hustler. Harambee. Hustler. Kazi ni kazi, Hustler. Mimi ni mjumbe wa Baringo South. Naitwa Charles Cameron. Huyu Sudi amesema kwamba ati nilikuwa KANU hapo awali, nikawachana na KANU na Chokoo, nikaingia Jubilee. Sasa mimi ni mjumbe wa Jubilee na nataka niombe kama kuna mtu bado anaimba KANU ama na uingie Hustler. Aingie wapi? Aingie wapi? Na unajua program yetu ni 2020. Nani awe rais ya Kenya? Nani awe rais ya Kenya? Nani naamua? Raia. Nani naamua? Nani naamua? Nataka niombe biik chebo Keiyo, biik chebo Marakwet, ongenamke keekun kiy agenge. 22 kekochi kura ng'o? Kekochi kura ng'o? Huko Baringo tumeamua kwamba 2022 ni wheelbarrow. Asanteni sana.
Asante sana. Wacha sasa tuende kule Nandi Masot. Mjumbe wa huko Chesumei anaitwa Mr. Kogo. Chesumei.
Basi tusalamiane watu wa Keiyo, tusalamiane, tusalamiane. Salamu ya Chesumei constituency. Basi kwa majina Daktari Wilson Kogo ni mjumbe kutoka Chesumei constituency kule Nandi County. Siku ya leo watu wa Keiyo tumekuja hapa tujionee, na kwa ukweli kwa dakika kidogo nimekuwa hapa, watu wa Keiyo nimejionea. Nyinyi ni hustler number 1 na mshikilie hapo. Wacha niwapatie ujumbe pia watu wa Elgeyo Marakwet ya kwamba kule Chesumei tumeshikana vizuri sana, na wiki ijayo Nandi County mzima tutakuwa pia na mambo ya hustler kama hii, na tungetaka pia mtembee kule muone chenye tunafanya pale. Nataka niwapatie tu ujumbe ya kwamba sisi ni Wheelbarrow 100%, sisi ni chama ya UDA 100%, na 2022 tuko pamoja na nyuma ya Daktari William Samoei Ruto. Hustler hoye! Hustler hoye! Asanteni sana.
Asante sana. Wacha kwanza niite spika wangu wa kaunti yangu ya Uasin Gishu aseme chamgei.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Harambee! Harambee! Muko BBI ama muko Hustler? Muko BBI ama muko Hustler? Muko wheelbarrow?
Nikisema wheelbarrow mnasema kazi ni kazi. Wheelbarrow! Wheelbarrow! Mimi nataka kuambia serikali ya Jubilee, shida ya raia si BBI. Shida ya raia ni mambo ya corona na mambo ya uchumi ambayo imeharibika, si ndio? Na hiyo BBI hatuna haja nayo, mali itaenda iende, lakini 2022 ni William Samoei Ruto. Kongoi missing koborok Jehova.
Haya. Niko na senior, wacha kwanza wewe senior, wewe baki nyuma kidogo. Niko na mjumbe wa Mosop anaitwa Tuwei, wacha aseme moja.
Chamgege hiyo. Wale ambao mko juu mnasikia sauti ya Mosop kule. Tusalamiene, Bwana asifiwe. Weka sauti tuone sauti ya wana Asla wenyewe. Nimekuja hapa kwa niaba ya wananchi wa Mosop ili kuwaelezeni ya kwamba barabara hii ambayo imeanza, ambaye tunaenda moja kwa moja mpaka Ikulu mwaka ijayo, sisi wenyewe vijana, wazee ambao wanapenda kazi, ambao ni Asla, watakuwa mbele. Nyinyi hapa Elgeyo Marakwet mko tayari? Wekeni mikono juu, mikono ya Asla nione mpaka juu. Asla pale juu, naona yule mama anioni, sauti haifiki kama haifiki. Nikisema kwa lugha omi anan momi omi okwere lainda agenge na mokwere lainda ngoro Asla Asla unoto Nandi ak Mosop sere sere.
Haya, tuko na senior wetu hapa anaitwa Jeptumo kutoka Baringo North, aseme na sisi.
Bas, biikab Elgeyo Marakwet amjambo. Atebeno ng'alek somok. Biikab Keiyo ak Marakwet otinye itik? Otinye itik? Kose nemokose? Otinye akili? Ikuisot nemekuisot? Nataka niseme mambo matatu ya kwamba safari ya 2022 imeanza tayari, na sisi watu wa Baringo County, watu wa Tugen walisupport Rais Moi miaka 24. Kweli uongo? Watu wa Elgeyo Marakwet, wa Nandi, wa Kipsigis miaka 24 walisupport Arap Moi. Kweli uongo? Ache biikab Tugen, akasta komie biikab Elgeyo Marakwet. Ko kakemwa raini kele kimeche kewekten eunek akewekyi Arap Ruto. Ng'alek chemi Baringo, kauli yetu tumetoa ya kwamba 2022 William Samoei. Nikisema harambee mnasema Ruto, sawa sawa? Harambee! Harambee! Wenye wanasema Ruto 22 rais, weka mikono namna hii, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Mungu awabariki.
Basi tunaenda kukaribisha sasa seneta wa kule Bomet, ule mwenye Uhuru alishike kama mimi, aseme hata yeye moja.
Bas, ongelei eunek. Hasila, Hasila mwenyewe. Akisudi, kuna watu waongo kwa hii dunia. Kuna mtu anaitwa Tolgos aliniambia kuna watu uwanja, hiyo ni uongo. Haya ya Tolgos ni muongo. Aki Tolgos hawezi enda mbinguni. Haki huyo ni muongo kabisa. Kalejo mami chi kiwanje. Abirchi simoit akolei ne? Olenchi sikokero. Olenchi no. Ai, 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 ai. Haki hapa ni kwa kina Hasila mwenyewe. Hapa ni kwa kina Hasila mwenyewe. Sasa big up Keiyo. Ngoja kwanza. Watu wa Keiyo, ninataka kuambia jambo moja. Wangapi wanasema Kipchumba Murkomen ni mwanaume?
Ko hustler, Nandi ko hustler, Tugen ko hustler, Murang'a ko hustler, akot inye ko ine. Asanteni na mubarikiwe.
Bas, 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 bas. Tutawaambia nini? Mnajua huyu mtu? Haya, ngoja kwanza akae kando kidogo. Ngoja kwanza tumkaribishe. Huyu ndio Secretary General wa Jubilee, atuambie kama bado ako Jubilee ama alihama kuja UDA.
Watu wa Iten hamjambo? Chamgei, oamune, omi komie, Iten yu anan ma Iten, kawano gavana, miano, koyokte, anan makomi, makomi, kikoroi, ang BBI nanyi, kiliochi BBI. Bas, sisi tuko hapa leo uwanja wa Iten. Tumekuja tukiwa viongozi wa eneo hili ili tuje tusaidiane kwa mambo ya vijana. Mimi nataka niseme maneno mawili ama matatu. Jambo la kwanza, nataka kuambia serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, can you please return this country on the track of the rule of law? Lazima sheria ya Kenya iheshimiwe. Iko campaign inaendelea katika London Ward ya Nakuru. It is gazetted as a campaign period. Lakini hivi leo wale ambao wanakampenia kijana wetu ambaye anaitwa Nzuki Wachira wa chama cha UDA ambaye alama ni wheelbarrow, leo wamepigwa tear gas. Sisi tunataka kuwasema hiyo serikali ishindwe. Sisi tunataka kuambia na tunauliza kwa unyenyekevu, hii chama ya UDA hata hatuja launch na tayari tunapigwa tear gas. Kwani mnaogopa kwa nini? Na tunataka kuambia kama wako na tear gas ya kutosha walete saa hii. Haya, ndio huyo Chief Hustler anafika, His Excellency the Deputy President anafika. Haya, UDA, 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 UDA. Haya, jamani, msisukumane, msisukumane. Ketini chini wote mtamuona. Ketini chini, ketini chini. Keti chini tu. Haya, UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi, mnasema wheelbarrow. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA! Haya. DJ weka muziki kidogo, weka muziki DJ. Ruto, Ruto, Ruto. DJ weka muziki.
Haya, mtafungua hapo, mtafungua hapo namna hiyo. Weka muziki, weka muziki wewe.
Nataka ingia pale hapa juu kwanza. Aimbe. Aimbe kwanza.
Haya, mkae chini, mkae, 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 relax ndio muone vizuri.
Leno, ng'alale. Leno kur tiendo.
Wanjamyet kakinewe. Wanjamyet kakinewe. Wanjamyet kakinewe.
Ya. La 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 yani asa yani kole ne yani kole hu yani as oh yani keyekyo yani kole hu yani ya oh yani keyecho yani kole hu yani ya yani tugene yani kole William yani as yani bomenyon.
Haya, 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 haya. Haya, watu wakae. Asla eh! Asla! Asla eh! Asla! Wilbaro! Wilbaro! UDA! UDA! Nataka nichukue nafasi hii nialike wajumbe watatu wabaki wa Elgeyo Marakwet wakuja hapa. Haya, muziki, muziki, weka muziki chini, weka muziki chini, weka muziki chini. Wacha nichukue nataka mtulie vijana, mtulie, mkae chini, mkae chini sasa. Mkae chini, mkae chini, mkae chini, mkae chini, mkae chini. Mtulie, mkae chini. Mkae chini. Haya, haya, haya. Asla eh! Asla! UDA! UDA! Hebu nyorosha kama mkono kama tunaona, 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 tunaona. Asanteni sana. Wacha nipatie mjumbe wa hapa aseme, halafu apatie wengine, halafu tuendelee. Na mnyamaza jameni vijana.
Thank you very much, Kongoi Honorable Sudi. Your Excellency, sir, all leaders present here today, wageni wetu wote, Ororia nenyo, hamjambo? Hamjambo? Ogati Deputy President, ogato, ogat kabisa. Ko moche akochi Mheshimiwa Kisang nebo Marakwet West kokatak. Kongoi.
Asla, kazi ni kazi. Your Excellency, sisi kama watu wa Elgeyo Marakwet County tunataka tukuashia kwamba Elgeyo Marakwet County is 101% Asla. Asla. Kongoi, asante sana.
Bas Aslasa! Aslasa! Bas, Your Excellency, karibu sana Elgeyo Marakwet County. Sisi hapa hutaomba kura, Your Excellency, hapa huombi kura, hapa ni 100 kwa 100. Sababu ya wakati, nataka niseme sisi kama watu wa Elgeyo Marakwet County tuko nyuma yako na tuko nyuma ya wheelbarrow.
Asla eh! Asla! Asla eh! Wala tupatie Yohana Ng'eno kutoka kule Emurua Dikirr. Harambee! Harambee! Biikab oliep Elgeyo Marakwet, omi Asla? Omi Asla ala momi? Kole omi anan momi?
Netai amache korong netai amwoe biikab Elgeyo Marakwet. Ni shukrani sana, tumekuja hapa kuandamana na Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa mkutano ya kusaidia vijana wa bodaboda. Na hii ndio maneno tumekuwa tukisema tunataka. Munataka bodaboda ama munataka BBI? Munataka hustler ama munataka BBI? Muko hustler ama uko hii maneno ya wakora? Muko hustler? Watu ya Elgeyo Marakwet, wacha niwaulize swali moja. Wapi gavana yenu? Wapi gavana yenu? Ambia Tolgos 2022 PO Box wapi? PO Box wapi? Ambia yeye aanze kufunga virago kwenda wapi? Saa hii tumetoka Baringo na pia tumeambia chairman PO Box wapi? PO Box wapi? Muko hustler ama muko hustler? Ya mwisho tunataka kuambia serikali ya Jubilee kwamba sisi zote tulijenga hiyo serikali. Hakuna mtu ako na stakes kushinda mwingine. Hiyo serikali tutaikalia mpaka 2020 na sisi ndio tutaamua 2022 kama tutararua ama itaendelea kukaa. Tuko pamoja? Kwa hivyo sitaki niseme mingi, nataka tu niseme hustler. Hustler. Asante. Haya. Sasa tunataka tumwalike mama county wenu Chebaibai. Okay. Mnajua huyu mama? Mnajua huyu mama? Hustler eh?
Asanteni sana. Piga Iten, nikisema hustler mnasema kazi ni kazi. Hustler! Hustler! Sasa sisi hivi kwenda mbele tunataka ile serikali itajali maslahi ya hustler. Mimi nimekuja hapa leo kuunga mkono, naona nyinyi wote ni Hustler Nation, na ningependa kuomba tafadhali nyinyi mahustler wote saidia mama mwenzangu Chebaibai. Nataka kuona kura za Chebaibai na ya Deputy President. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, twende mbele wana Hustler we, twende mbele, oh, twende mbele Hustler wote wetu, oh, wana boda boda, twende mbele we, tukiwa na Chief Hustler twendeni mbele. Ndio maana tunasema aya, ndio maana. Asante sana. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii niseme tunamkaribisha president wetu wa tano kuja Elgeyo Marakwet. Aya, watu wa mama hoe, vijana hoe. Nani alisema kwamba leo ukianza kwa wilbaro kesho hautaendesha gari? Nani alisema? Aya, namkaribisha dada yangu, ngoja kidogo. Aya. Aya, asante.
Haya. Iten hoye! Hustler hoye!
Kampeni. Wanatuogopa, watuogopi? Wanatuogopa ama watuogopi? Nataka niwaambie hivi, munamuona huyu William Ruto, mimi nataka mumruhusu hapa tuseme tumemaliza, tumefunga, atembee Kenya huyu, kwa sababu si kiongozi wa Rift Valley huyu, ni kiongozi wa nchi ya Kenya. Tunataka kuzika ukabila, tunataka kukuza uchumi kutoka kwa mtu wa chini kwenda juu, si ndio? Nataka niwaambie, nyinyi ni wa BBI ama si wa BBI? Nyinyi mnapenda BBI ama mnapenda wheelbarrow? Nataka wasikie huko Nairobi, nyinyi ni wa BBI ama nyinyi ni wa wheelbarrow? Hawajasikia bado huko kwa maofisi. Nyinyi ni wa BBI ama nyinyi ni wa wheelbarrow? Wheelbarrow hoye! Nataka mimi nikisema UDA tuseme wheelbarrow, si ndio? Nikisema wheelbarrow tunasema kazi ni kazi. Haya, twende kazi. UDA, wheelbarrow, wheelbarrow, kazi ni kazi. Nataka niwaambie haya maonevu katika nchi ya Kenya yamezidi, na sisi lazima tustopishe. Nguvu tuko nazo sisi kama wananchi, na sisi wananchi ndio tutaenda kuchagua viongozi. Nilisikia juzi, tunaelewana? Nataka tuwaambie Iten oye, nataka tuwaambie hatutasimama maovu ya kitawala, si ndio? Haya, twende kazi. Niko njaa tasiwa oe oe, shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama. Aya, sitasimama maovu ya kita, niko njaa. Asanteni sana watu wa Iten. Sasa nataka niwaambie hivi, nataka sasa nimwite Murkomen.
Watu wa Iten, hamjambo? Hamjambo tena. Tusalimiane na mpaka mlima huko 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 huko. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo, naibu wa rais, tukaribishe naibu wa rais kwa Iten, tumwambie mnakaribisha naibu wa rais. President ya Kenya wa tano ni nani? President wa tano wa Kenya ni nani? Museme president ya Kenya wa tano ni nani? Kwa hivyo Iten wameongea, Elgeyo Marakwet tumeongea, na siku ya leo haya, naomba tuketi, tuketi kidogo, tuketi. Wameomba tuketi tu kidogo, tuketi hapo kidogo kidogo. Very good, very good. Excellent. Tuketi ya namna hiyo. Well done, well done, well done, well done, well done. Alafu wale wako karibu na public address, wale wako karibu na public address kidogo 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 kidogo. Wacha 1 minute. Kwa hivyo sisi tunataka kusema namna hii. Kenya na Wakenya wameamua ya kwamba maisha yao lazima sasa ibadilike kutoka chini kwenda juu. Na sisi tumeamua ya kwamba tutashikana bila kuzingatia mambo ya dini, bila mambo ya kabila, bila mambo ya region. Nyinyi mnajua watu wa Iten, tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta na tukakuja na Deputy President William Ruto, tukaomba nyinyi kura kwa unyenyekevu, tukaomba nyinyi muweke serikali ya Jubilee ndani. Sasa mlevi mwingine anaitwa Murathe Na wazimu mwingine anajiita Tuju, ati sasa wanaenda kusema wao ndio watu wa Jubilee, ati wao wanatufukuza kutoka nje. Mtakubali maneno kama haya? Mtakubali maneno kama haya? Mnakubali? Wacha tu, wacha wakae hapa, wacha wakae, wacha kusukuma. Sawa, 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 sawa. Haya, kama mketi chini, kaeni namna hiyo. Tuko pamoja? Haya, msisukume, wacha wakae namna hiyo. Kwa hivyo sisi bado tunasimamia ile sehemu tulisema ya kwamba tunataka kuweka Wakenya pamoja. Na naibu wa rais, tunataka kukuambia usiwe na wasiwasi. Wale wanafikiria ati wao ni system, wao ni deep state, wenye wako system na deep state ni hao wananchi wamejaa mpaka barabara huko. Hebu muonyesheni hao watu wa system kwamba tuko na naibu wa rais, naibu wa rais, naibu wa rais. Elgeyo Marakwet County ni zone ya wheelbarrow. Kuna kitu kingine kwa Elgeyo Marakwet County, na tutachakua this time round. Sawa, asante, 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 asante sana. Mnisikize, asante. Sawa, asante sana. This time round nataka msikie gavana mwenye tutaenda kuchakua 2022, hatutachakua gavana kutoka wheelbarrow na hatutachakua gavana kigeugeu kama yule mwingine mwenye tumekuwa na yeye. Mwambieni huyo classmate yangu anaitwa Milo, mwambie yeye ya kwamba kuna Waswahili walisema asante ya punda ni nini? Wakati alikuwa na shida kwa hii uwanja hapa, ametaabika sana, watu wanaimba changuon changuon changuon. Nani alisaidia yeye? Sio William Ruto alisaidia yeye? Mwambie yeye asijifanye kwamba kwa sababu haombi kiti tena kwa kaunti ati atadharau yule mwenye alimsaidia wakati alikuwa kwa shida. Sisi tumeamua kutoka deputy governor, ma MPs, ma governors, ma MCAs, sisi 100% hii county ni ya wheelbarrow. Ukweli ama si ukweli? Wangapi wanasema Elgeyo Marakwet ni wheelbarrow 100%? Bas, ule mwingine amekwenda atatembea aende akunywe maziwa Kabarak peke yake. Sisi wengine wote tuko katika wheelbarrow. Kwa hivyo nataka nikaribishe seneta wa Meru County, Senator Mithika Linturi.
Vijana oh, vijana, wacha kwanza niseme watu wa Elgeyo Marakwet kwanza ni washukuru kwa kutupea kiongozi Murkomen, sababu ni kijana mfanyikazi tunayempenda ambaye tunafanya kazi naye kule bungeni ya Senate. Ya pili, nimefika hapa nikiwa kiongozi kutoka pande ile ya Meru na hasa pande ile ya Mlima Kenya, na nimekuja hapa niwaambie ya kwamba safari hii ya 2022 sisi watu wa mlima tunasimama imara na kijana mfanyikazi ambaye aliweza kumsaidia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mara moja, ya pili, na hata wakati uchaguzi ulirudiwa akatujitokeza kweli kweli, akafanya kazi, wakatengeneza serikali. Kwa hivyo sisi nataka kuhakikishia hapa tuko tayari kurudisha mkono tukiwa watu wa Gema, na kurudisha mkono ni kuhakikisha zote 100% tunampatia William Samoei Ruto bendera ya kutawala Kenya mwaka wa 2022, na tumpatie kura sababu ya kitu kingine, sababu ya kwamba yeye ndio tu tunaona anaweza kuendeleza kazi za chama ya Jubilee ya serikali ile walikuwa maono ya kutekeleza Kenya ili iweze kufika mbele kule tunayotaka. Na lingine ni sababu Ya kwamba sisi wenyewe tumeona ni lazima Wakenya wote wahakikishiwe ya kwamba sisi sio wakora, sisi sio wahuni, sisi sio walaghai. We must be seen to be very honest people because wakati tuliahidi ni lazima tutimize ahadi yetu. Kwa hiyo nayo yote watu wa Marakwet, nikirudi niambie watu wa mlima wa muko pamoja na William Ruto, tuko na yeye Wilbaro UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Pigieni makofi Seneta Linturi. Sasa nataka tukaribishe gavana wetu wa Turkana, Gavana Nanok.
Hustler, Hustler, Wheelbarrow, habari zenyu? Shamige, nimeleta salamu mingi kutoka Turkana, mahali mimi natoka. Huko tunaongea tunasema Hustler pekee 2022. Hustler pekee. Hiyo ndio uamuzi wetu. Haya mengine yako katikati hapa, BBI, vitisho, hiyo ni kujaribu kuzuia Hustler mambo ya 2022. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Elgeyo Marakwet County, musimame na Hustler mpaka mwisho. Sisi viongozi tutasimama na Hustler mpaka mwisho, mpaka aingie katika nyumba kubwa. Na mimi nauliza mwenzangu wa hapa, awache kupotea, awache kupotea. Hiyo mwelekeo anaenda atapotea kabisa. Arudi hapa, tusimame na Hustler. Kwa hivyo Hustler, Hustler, mimi sitaongeza ingine, nasema hiyo ndio msimamo. Mwenyezi Mungu asimame na nyinyi na wheelbarrow na Hustler. Asanteni.
Pigieni makofi Gavana Nanok. Haya, tuko na Deputy Governor wa Uasin Gishu Chemno. Utawave tu DG kidogo tu please. Alafu kama ulipoteza funguo, hii funguo iko hapa mbele.
Wananchi wa Iten, hamjambo? Hamjambo? Mheshimiwa Naibu wa Rais, siku ya leo umeona ya kwamba watu wa Iten, Elgeyo Marakwet County, wa Kenya na wa Marakwet wa diaspora wanakuunga mkono kamili kamili. Tunataka kukuhakikishia kwamba tangu muunde serikali ya Jubilee tumeona maendeleo mingi kabisa, na hatuna wasiwasi kwamba kule mbele iko sawa. Vijana hawa ndio nguzo ya UDA, ndio nguzo ya Hustler Nation, tuwapatie support na mambo itakuwa sawa. Mungu awabariki sana.
Sasa tukaribishe Deputy Governor wetu Wesley Rotich. Mmeona huyu amefanyia Deputy President heshima. Si namna hiyo? Ameheshimu Deputy President na yeye amekuja officially kukaribisha, na yeye ndio atakaribisha naibu wa rais aongee. Karibu DG.
Bas, karibu sana, asante sana. Kabla sijaendelea, nyamazeni, nyamazeni. Nikisema hustler, mnasema kazi ni kazi. Hustler! Hustler! Nikisema kazi ni kazi, sema William Samoei Ruto. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. UDA. Bas, nataka nichukue fursa hii, Your Excellency, kukukaribisha sana hapa Elgeyo Marakwet County. Ya kwanza, wakati nilikutembelea naibu rais, nikakuomba ukuje usaidie vijana wetu wa bodaboda Elgeyo Marakwet County, ukakubali na ukasema unakuja. Asante sana naibu rais. Ya pili, naibu rais, wewe umepitia mengi. Sisi hapa Elgeyo Marakwet, sisi ni watu wako 100 kwa 100. Nataka tuinue mkono tumuoneshe sisi ni watu wa naibu rais.
Niseme hivi, hii Kenya imejaa madharau nyingi sana. Wakati hustlers wanataka kusaidiwa, watu wengine wanasema ni upuzi, na nataka niwaeleze kwa nini ni upuzi kwa wengine. Hiyo upuzi inakuja kwa sababu kuna kitu inaitwa poverty is an asset to a politician. Tulia, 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 tulia. Wanasema poverty is an asset to a politician. Wengi wanajua hao hustlers wakipata pesa wanakuwa wajuaji, wanasomesha watoto, wanalipa NHIF, wanakuwa matajiri, na ule tajiri mwingine hawezi tumia hawa vibaya. Kwa hivyo ndio maana watu wakisikia hustler wanatetemeka. So sisi hapa Elgeyo Marakwet tumesema hivi, na mimi ni economist, mimi ni mwanauchumi. Wale matajiri wanaona ni kama wataumia. Wacha niwaeleze dakika moja tu. Aya, tulia, tulia, tulia. Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia. Tulia, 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 hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana. Tutulie. So niwaambie hivi, wakati hustler anapata pesa, anapata pesa ya kununua mambo mingi dukani, na inasaidia matajiri pia. Kwa hivyo kwa hayo nataka niseme hivi kwa watu wa Elgeyo Marakwet. Tunataka tuambie naibu rais, asante sana kwa kufika, asante kwa kazi mingi, na tunataka tuseme Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii kwa heshima sasa kualika naibu rais aje aongee.
Aya, bas, watu wa Iten hamjambo? Iten chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, asanteni sana. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi, tumefika hapa Iten. Na mimi nataka niseme kwa sababu leo nimeona umati mkubwa ambayo haijawahi kuonekana Iten siku nyingine. Mimi nataka nitoe shukurani. Nilikuja katika uwanja huu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu. 2013 tulikuwa hapa, 2017 tulikuwa hapa. Nyinyi watu wa Iten ni watu wazuri na ni wangwana na ni watu wa Mungu. Ile kura tuliwaomba mulitupatia. Mimi nataka niseme kwa niaba ya rais na serikali ya Jubilee, asanteni sana watu wa Iten. Asanteni sana watu wa Elgeyo Marakwet. Kokasi kale hii kale kongoi. Kokasi kale hii kale kongoi. Na kwa sababu tulikubaliana na tulikubaliana Kenya tutaweka siasa mpya, na siasa ya Kenya mpya ni siasa bila ukabila, na siasa bila chuki, na siasa bila migawanyiko. Na ndio sababu hiyo tulisema tunaweka msingi mpya wa kuunganisha Wakenya,
Na kushughulikia mambo ya maendeleo. Ni kweli watu wa Iten ama si kweli? Na ndio sababu hiyo barabara tuliwaambia tutajenga barabara ya kutoka pale Nyaru mpaka Iten. Ni kweli ama si kweli? Si hiyo barabara imekamilika? Tuliwaambia imebaki kidogo, lakini tutamaliza. Tuliwaambia barabara kutoka hapa Junction Bugar mbele hapo mpaka kwa Kuruka pale chini ishikane na ile la mingine. Hiyo tumeanzisha na tutajenga, tutamaliza. Barabara ya Chugo hapa chini itaenda chini mpaka ishikane na Tot, mpaka iende mpaka ishike West Pokot kule Marich Bus. Hiyo barabara tumeitangaza tayari, na mimi nataka niwaambie mutie murelax, hiyo barabara tutajenga na tutaipitisha. Sawa sawa, nimeona wheelbarrow iko area. Sawa sawa, weka tu chini, weka chini, weka chini wheelbarrow. Nyinyi ni watu wa wheelbarrow, sio? Na mimi nataka niwaambie, weka tu chini my friends, it's okay, it's okay, it's okay. Sawa sawa, weka tu chini. Bas, asante sana. Very good. Hiyo wheelbarrow, na hiyo wheelbarrow hiyo ni chombo ya kazi. Na wheelbarrow watu wawache kisirani mingi. Hii wheelbarrow ni chombo ya kazi na ni ishara ya kazi. Na tumesema kazi ni nini? Ati kazi ni nini? Mimi nataka niwaambie vile vile, hapa tuliwaambia tutawaunganishia stima. Hapa 2013 watu walikuwa na stima watu 12,000. Leo tumefikisha watu 40,000 hapa Elgeyo Marakwet County, na bado tunasukuma hiyo gurudumu. Tuliwaambia tutajenga Technical Training College. Saa hizi tumekamilisha Technical Training College 4 hapa Elgeyo Marakwet, iko katika kila constituency. Mimi nataka niwaulize watu wa Elgeyo Marakwet, na nataka munisikize kwa makini. Vijana, tumeshajenga Technical Training College, tumeweka equipment, tumeajiri walimu na tumetoa pesa ya basari. Mimi nataka vijana wa Elgeyo Marakwet wanisikize kwa makini, kwa sababu tatizo kubwa ya Kenya ni vijana wengi ambao hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka munisikize kwa makini, kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tulipanga ya kwamba awamu yetu ya kwanza ya serikali tutajenga reli, tujenge barabara, na tumejenga kilomita 7,000, tuunganishe stima na tumeunganisha watu milioni 5, tujenge Technical Training College na tumejenga Technical Training College 140 Kenya, kama njia ya kujenga msingi ili tutatue matatizo mawili, ukosefu wa kazi na umaskini. Nyinyi mnanielewa? Foundation tulishamaliza kwa sababu tumejenga reli kilomita 7,000, kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 7,500, tumeunganisha stima kila pembe ya Kenya. Sasa mimi nataka nimnisikize watu wa Elgeyo Marakwet. Ile kazi imebaki ya muhimu katika Kenya hii ni number 1, tuhakikishe ya kwamba vijana, kila nyumba kuna vijana wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tulisema mpango wa Big Four kupitia kwa manufacturing, ile agro processing, hiyo value addition, pamoja na program kubwa ya housing, pale kuna nafasi mamilioni ya vijana kupata kazi. Na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba tukimalizana na hii mambo ya katiba, Tunataka kurudi kwa mambo ya Big Four kwa sababu huko ndio manifesto ya Jubilee iko na suluhu ya matatizo ya kazi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Jambo la pili ambalo lazima tufanye ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya milioni 16 ambao wako katika Kenya yetu ya saa hizi, wakiwemo watu wa Iten hapa ambao hawana ajira na hawana kazi, lazima tuwe na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza kampuni nyingi hapa chini, enterprises nyingi hapa chini, mtu wa mama mboga hapa chini, mtu wa kiosk hapa chini, na wa saloon, na wa mkokoteni, na wa wheelbarrow, na wa bodaboda, wote wafanye biashara ndio tuweze kuzalisha uchumi hapa chini, ndio tuweze kuondoa umaskini. Mnanielewa watu wa Iten? Mnanielewa? Na ndio mnasikia ya kwamba tumeamua ya kwamba hatuwezi kuendelea na uchumi ile mpango ya trickle down, ati pesa inawekwa kule juu kwa kampuni mbili tatu chache, alafu wananchi wangojee hapa chini. Tumesema hapana. Safari hii tutafanya model ya uchumi inaitwa bottom up, mahali tutaanza kwa mwananchi hapa chini, mahali mwananchi mdogo hapa chini tuanze kumpatia pesa ya kufanya biashara. Na mimi nataka munisikize kwa makini, kwa sababu nataka mkuje muniulize maswali. Iten, tuko pamoja? Sikizeni, nimesema hivi, vile tunaweka pesa bilioni 30 kwa CDF ili tujenge shule, ili tujenge mambo ya ofisi ya chief ama tujenge police station. Pia katika budget ya mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, tukiunda serikali ya mahasla, vile tunaweka 30 billion kwa mambo ya CDF, tutaweka bilioni ingine 30 ili tuwapatie mikopo ambayo haina interest hawa wafanyabiashara wa chini, mama mboga, mtu ya mkokoteni, mtu ya wheelbarrow, mtu ya bodaboda, ndio tuweze kuzalisha biashara hapa chini, tuweze kuondoa umaskini. Tuko pamoja jameni? Mnakubaliana na mimi? Mnasema tuendelee na ile ya kuanzia juu ama tubadilishe tuanzie chini? Tuendelee na juu ama tuanzie hapa chini? Hebu wale wanasema tuanzie chini nione hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio mimi niliwaambia, nataka mnisikize. Sawa sawa? Na ndio mimi niliwaambia we are going to change the conversation in this country. It is no longer going to be about leaders and tribes. It is not going to be about big people and prime minister and members of parliament. It is going to be about ordinary people and their hustles. Na ndio sababu hiyo Kenya hii, katika kila mkutano, kila kiongozi wanasumbuliwa na mambo mawili. Wanasumbuliwa na hustler na wanasumbuliwa na wheelbarrow. Mjadala imebadilika ama bado? Si imebadilika? Sasa Kenya mzima watu wanaongea wheelbarrow na watu wanaongea hustler. Na mimi nataka niwaambie, kuna wengine wanafikiria ya kwamba ati hustler ni kupiganisha watu. Mimi nataka niwaambie, hawa mahasla ni watu wa kutafuta. Hawa mahasla ni watu wa kufanya bidii. Hawa mahasla, mtu ya mkokoteni ni mtu ya biashara, mtu ya bodaboda ni mtu ya biashara, mama mboga ni mtu ya biashara. Hana nafasi na hana muda ya kupigana na mwingine. Wenye vita ni nyinyi ambao mnataka kununua vijana wachache wafanye vita ati ndio mlaumu wa hasla. Lakini tunawaambia wajinga wameisha Kenya. Sisi tuko macho, mahasla wako macho na rada na chonjo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Na ndio mimi nataka niwaambie marafiki zangu, saa hizi kuna mambo mengi yanaendelea. Ati kuna watu wanajaribu kutusukuma tuondoke kwa serikali. Ati kuna watu wengi, hawa viongozi wengi wameteswa ati kwa sababu ni marafiki ya Hustler. Na mimi nataka niwaambie jeshi ya polisi. Mimi nataka niwaambie jeshi ya polisi. Polisi tunawaheshimu na kazi yenu ni kulinda amani. Hatutaki polisi wafanye siasa. Wanasiasa wafanye siasa. Na kama mwanasiasa ameshindwa na siasa, wachana na polisi wasimamie mambo ya amani. Hapana ingiza polisi mambo ya siasa. Tunataka EACC, tunataka DCI, tunataka KRA wafanye kazi yao, wawachane na siasa. Nyinyi mnanielewa watu wa Iten? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Hii Kenya tunataka amani. Kila mmoja wetu tunataka amani, ndio tufanye biashara, watoto wetu wasome, tuweze kwenda mbele kama taifa la Kenya. Watu wa Iten mnasema mtaweka amani. Nyinyi watu wa Iten wa amani. Hebu nione watu wa amani katika Iten hii, tuweke mikono yetu juu, tujue sisi wote ni watu wa amani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Tumesema tutabadilisha muundo wa uchumi. Hatuwezi kuendelea kutumia pesa ya mikopo kusukuma mambo yetu ya maendeleo. Lazima tuwe na mbinu mpya. Na mbinu mpya ni kuhakikisha kwamba mahasla wako na biashara, mahasla wako na kazi, watalipa ushuru na tutakuwa na pesa ya kusukuma mambo ya maendeleo. Hatutakuwa na haja ya kutafuta mikopo ambayo imetuletea matatizo kama taifa la Kenya. Na mimi nataka niwaulize wale tunashindana na wao, watu wa Iten, tuko pamoja? Tuko pamoja? Wale wote ambao wanatafuta uongozi, kama ni mtu ya kitendawili, kama ni yule wako katikati bwana Watermelon, kama ni huyu jamaa mwingine wa hapa chini Mululu mtu ya Cerelac, kama ni ule mwingine sijui nani, hawa watu wote watafute kura, wawachane na ukabila na waachane na vitisho, watumie sera. Na mimi nawauliza watu wa Iten, hawa watu wote wakikuja muwasikize na musikize sera zao. Tuko pamoja? Hebu mnisikize vizuri, kwa sababu tunataka kushindana kwa sera. Mimi natafuta uongozi Kenya, sio kwa sababu mimi ni Mkalenjin. Mimi natafuta uongozi Kenya sio kwa sababu ama kwa niaba ya Wakalenjin. Hapana. Mimi natafuta uongozi Kenya kwa sababu niko na mpango na niko na sera na niko na ajenda ya kubadilisha Kenya hii. Na mimi nawauliza Wakenya wasikize sera ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Kwa sababu ukabila haiwezi kutatua matatizo ya umaskini na ukosefu wa kazi. Na mimi nataka niwaulize wale wenye uwezo katika Kenya hii, jameni, wacheni vitisho. Wacheni vitisho. Mnatisha viongozi na EACC, mnatisha viongozi na DCI, mnatisha watu na mambo ya polisi. Mimi nataka niwaambie, vitisho haiwezi kubadilisha Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa kwa kutishwa. Hii mambo ya fear, selling fear to us, fear will not solve any problem in this country. And I want to ask those who have authority in Kenya, please don't sell fear to us. Don't sell intimidation to us. Don't sell threats and blackmail to us. We want those who have alternative agendas and those who have alternative views to come and sell them to the people of Kenya. Let us leave the police And the criminal justice system out of politics. We want politicians to run their politics. And politicians who cannot run their politics, they should not use the police or the criminal justice system to run their politics. We want politics to be about issues. And that is why I am saying here in Iten, I am not looking for high office on behalf of my community. I am not looking for high office because of the community I come from. I am looking for high office because I have a plan and I have an agenda and I have a vision to change and transform this nation. And I believe I have what it takes. Tunaelewana ama hatuelewani jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niwaulize watu wa Iten. Si mimi nimesaidia Uhuru Kenyatta? Si nilisaidia ule mtu wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nilisaidia Uhuru Kenyatta akakuwa rais mara tatu? Sasa mimi nauliza, nikisema safari hii tusaidie mahasla hata na wao wapande ngazi kidogo wapate mali, kuna makosa? Iko makosa? Iko makosa? Nisukume gurudumu ya mahasla? Nisukume hii wheelbarrow, kazi ni kazi mpaka kila mtu apate kazi. Hebu nione wana wanasema wanazunguka mkono, nione kwa mkono. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Hapa nimeambiwa na deputy governor. Huyu deputy governor ni mtu muungwana. Anahangaishwa na mjamaa mwingine hapo hapo, lakini tunamsamehe kwa sababu hajui ile anafanya. Lakini ameniambia ya kwamba hapa kuna mahasla wa bodaboda, na hao wangwana wa bodaboda wako na cooperative yao. Sasa huyu muungwana, hiyo cooperative ya watu wa bodaboda, mimi nitawapatia shilingi milioni 2 ayo cooperative ya watu wa bodaboda, na hiyo pesa iko hapa. Mimi naambiwa ya kwamba senator wenu Bwana Kipchumba Murkomen anasindikiza na 300,000. Ngoji. Na Bwana Sudi anasindikiza na 100,000 na deputy governor 100,000.